Jana siku ya tarehe 20 mwezi wa 11 ilikuwa ni siku ya watoto duniani, World's Children's Day, ambayo ilianzishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1954 na ikiwa ni Universal Children's Day, na inasherekewa kila mwaka hiyo tarehe 20 Novemba, na ni kwa ajili ya kupromote upamoja wa kimataifa, ufahamu kuhusiana na masuala ya watoto duniani na vile vile kuboresha ustawi wa watoto duniani. Na wanaosimamia ishu nzima ni shirika linalohudumia watoto duniani la UNICEF. Sasa kule Dubai panaendelea kufanyika kile kinachojulikana kama Dubai Expo 2020, maonesho mbalimbali ambapo yanaonesha masuala tofauti tofauti ya biashara, teknolojia na vitu vingi huko jijini Dubai. Expo 2020 Dubai. Kulikuwa kuna performance pia ambazo ni zinaendana na kusherehekea ama kuadhimisha siku ya watoto duniani. Na miongoni mwa watu walioperform katika stage ya maadhimisho hayo ni Abby Chams. Amekuwa ni Mtanzania pekee ambaye ameperform hapo. Kulikuwa na wacheza sarakasi kutoka Zambia pia, lakini kwa upande wa uimbaji Abby Chams ameungana na waimbaji wengine kutoka pande tofauti tofauti duniani. Katika kuonesha furaha yake kuperform hapo jukwani, ameandika, "On World's Children Day, we are reminded that it is important for us to come together and take the steps forward to lead as a generation that will demand real change and fight for a future where every child is given an opportunity to be the best version of themselves and reach their full potential. We are future shapers and world changers." Kwa hiyo anasema tu kwamba katika siku hii ya watoto duniani tunakumbushwa kwamba ni muhimu sisi kuja pamoja na kuchukua hatua kwenda mbele, kuongoza kizazi ambacho kitahitaji mabadiliko ya ukweli, kupigania mustakabali wa kila mtoto ambapo atapewa fursa ya kuwa kitu kizuri kwa wao wenyewe, kufikia mafanikio kwa ukubwa zaidi, kwamba sisi ni watengenezaji wa mustakabali na vile vile tunaubadilisha ulimwengu. Na hii ni performance ambayo inapatikana pia kwenye akaunti yake ya YouTube. Kwa hiyo aliperform ngoma yake Tucheze. Nikuwekee kwa ufupi sana kipande cha alipokuwa na perform Tucheze, na alikuwa amevalia nguo za Kimasai. And hii ni ishara kwamba Abby Chams anazidi kupata exposure kubwa zaidi kimataifa, kwa sababu hapo majuzi tu alishiriki kipindi cha Kelly Clarkson ambacho ni kipindi kikubwa kabisa cha talk show cha huko nchini Marekani. Ni jambo ambalo linazidi kuonesha kwamba future yake ni kubwa sana katika umri huu wa miaka 18 alionayo, na muziki wake ukiwa ndo umeanza rasmi, atafika mbali sana kuitangaza bendera ya Tanzania. Na unaona anatangaza utamaduni wa Tanzania akiwa amevalia nguo za Kimasai. Big up sana kwa Abby Chams.